بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Safar mwaka wa 1446 بإذن الله تعالى، ونسأله المعونة والتوفيق والسداد. Tutaanza katika kikao chetu cha leo kusoma kitabu Riyaadh swalihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي الدمشقي رحمه الله تعالى. الإمام النووي رحمه الله تعالى alizaliwa mwaka wa 631 na kufariki mwaka wa 676. Maana aliishi miaka 45 peke yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baraka kubwa sana katika maisha yake. Ukitizama vitabu alivyoviandika al-Imam an-Nawawi rahimahullah na ukitizama umri alioishi ni vitu viwili tofauti kabisa. Bimaana leo ukichukua kwa mfano al-Majmu' ya Imam an-Nawawi rahimahullah ambayo hakuimaliza, lakini lao kama watakusanyika dakatira fi alam hadhi, hawezi kutoa mfano wake, hawezi kuandika mfano والمجموع للإمام النووي رحمه الله رحمة واسعة. Na miongoni mwa vitabu alivyoviandika Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ni hiki kitabu kilichoko mbele yetu, Riyaadh swalihin. Kwa kweli wanawavyuoni watafautiana katika njia za utunzi wa vitabu, hasa katika kuandika kuhusu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wale ambao hukusudia kukusanya katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaja milango ya ilmu kama vile sala, zaka mpaka mwisho, kalimam al-Bukhari wal-Imam Muslim wal-Imam at-Tirmidhi wa Abi Dawud wan-Nasa'i وما أشبه ذلك. فيذكرون أبواب العلم أو نوفيون وتجد ملانغو يا علم الطهارة، الإيمان، الصلاة، الحج، الجهاد، المعاملات، كذلك وتاجا sehemu katika al-akhlaq wal-adab na mfano wake. Na baadhi ya wanawavyuoni wakusudia kukusanya ahadith al-ahkam khassa, Bimaana kile kitabu anachokiandika akusanya ahadith zinazofungamana na ahkam, kama faala al-Maqdisi rahimahullah ta'ala fi ahkamihi as-sughra wal-kubra. Imam al-Maqdisi katika vitabu vyake hivi amekusanya ahadith al-ahkam. Ukitizama kwa mfano Umdatul Ahkam, zote ni hadith zinazofungamana na ahkam. Kadhalika al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala akaandika Bulughu al-Maram, ambapo ndani yake amekusanya ahadith al-ahkam, hadith zinazofungamana na ahkam kuanzia mwanzo, na kisha akaweka sehemu kidogo inayofungamana na akhlaq. Lakini makusudio makubwa ilikuwa ni kukusanya ahadith za ahkam. Kadhalika al-Majd rahimahullah ta'ala fi kitabi Muntaqa al-Akhbar akakusanya ahadith al-ahkam. Hawa wanawavyuoni na wengineo hukusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazofungamana na ahkam khasa. Kwa utaona kwa mfano hutaja tahara, kisha wakataja abwab zinazofungamana na tahara katika fiqh. Wakitaja bab wataja hadithi chini yake, wataja bab wataja hadithi chini yake, kulingana na abwab al-fiqh. Amma النووي رحمه الله تعالى في هذا الكتاب، الحافظ النووي رحمه الله katika kitabu chake hiki malengo yake yalikuwa ni tofauti kabisa na hayo tuliyotaja. Arada huwa rahimahullah an yajma'a fihi al-awamir al-mutawajjiha ila al-mukallaf. Anachokusudia yeye hapa ni kuwa alikusanya hadith zinazofungamana na maamrisho aliyoamrishwa Muislamu, kadhalika akayakusanya ma yataallaqu biibadatihi kasalatihi wa siyamihi wa zakatihi wa hajjihi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake hiki adhim akakusanya yale maamrisho yanayomuelekea mukallaf katika yale yanayofungamana na ibada zake, sala, siyam, zaka, haj. Kadhalika almanhiyat, na makatazo pia aliyokatazwa, akakusanya ahadith zinazofungamana na makatazo ya akhlaq mbaya mbalimbali alizozitaja, kalkibr walghiba wanamima, kama tabia za kuwa na kibri, usengenyaji, umbea na nyinginezo katika tabia mbaya. Kadhalika akakusanya katika kitabu chake hiki almustahabbat wa fadhail al-a'mal, mambo yanayopendekezwa, na kadhalika akataja fadhail al-a'mal ndani yake, hasa zile hadithi zinazotaja amali fulani fadhila yake ni kadha. Kusanya hadithi kama hizo. Kwa hivyo kitabu hiki kwa namna hii hakitahesabiwa kuwa ni katika vitabu vya ahkam, wala hakikusudiwa kitabu hiki Riyaadh swalihin kukusanya milango inayofungamana na ilmu kama vile Sahih al-Bukhari na Muslim. Wa inma qasada rahimahullah ta'ala an yad'a kitaban yasluhu li'ammati an-nas ala ikhtilafi maratibihim wa tabaqatihim fi al-ilm. Alichokusudia al-Imam an-Nawawi rahimahullah ni kuweka kitabu ambacho kitawafaa watu wa kawaida kwa vyeo vyao mbalimbali walivyonavyo katika mujtamaa, Na kadhalika martaba ya kielimu mbalimbali waliokuwa nayo. Kuna yule aliye na udhaifu, kuna yule ambaye yuko mbali katika ilmu ya sheria. Amewakusudia wote hao. Kadhalika yasluhu litulab alilm, kitabu kizuri sana cha wafaa tulab alilm, huwa kitabu adhim an-naf'. Kitabu hiki kina manufaa makubwa sana, na kwa sababu hiyo kikawa hiki kitabu Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia kabul katika asri mbalimbali. Leo tuweza kusema kuwa hakuna nyumba katika nyumba za Waislamu wanaojielewa isipokuwa ndani yake utapata kitabu cha Riyaadh swalihin, na kwa lugha mbalimbali. Lugha ya Kiswahili kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani. Taja lugha hizi ambazo zinajulikana, utapata kimeandikwa kwa lugha hiyo pia, fanywa tarjama. Kwa hivyo utapata hiki kitabu kimeenea takriban kila nyumba, bali tuweza kusema kadhalika katika misikiti. Kizunguka utakuta takriban misikiti inayojishughulisha na durus ilmiya, utakuta hiki kitabu kimesomeshwa au chasomeshwa au kitasomeshwa. Na wanawavyuoni wamekuwa na inaya sana na hiki kitabu. Ukitizama utakuta hata wanawavyuoni wetu muasirin, kwa mfano Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ana sharhi yake Riyaadh swalihin katika mujallad 6 ikiwa sikukosea, 6 mujalladat ameweka sharhi Riyaadh swalihin, sharh nafi' jiddan. Talib alilm ikiwa Allah amempa uwezo asiwache kununua kitabu hiki, sharh ya Riyaadh swalihin Sheikh Ibn Uthaymeen, tabaa ya muassasa Sheikh Ibn Uthaymeen. Usiende kununua tabaat nyingine alafu zikawa na matatizo. Bora zaidi nunua tabaa ya muassasa mujallad 6. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala kadhalika ana sharh yake ya Riyaadh swalihin fi kadha mujalladat, na wengineo katika wanaoviona wamekisomesha kitabu. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala amekisomesha kitabu kama sikukosea mara mbili. Mara ya kwanza amesherehesha matn, na mara ya pili akasherehesha at-tatriz cha Sheikh Faisal Ibn Mubarak an-Najdi rahimahullah ta'ala, akasomesha na hiki. Alhamdulillah, hii safari ya mwisho tuliyokwenda tulihudhuria katika vikao vyake vya mwisho akiwa yomalizia Sheikh kusherehesha kitabu cha Riyaadh swalihin, akakimaliza si kitambo, nafikiri kabla au ni wakati wa haji, watu wakimaliza haji na Sheikh akamalizia kitabu at-Tatriz, na durusi zake ziko, unaweza kwenda ukaziona ukazisikiliza. Sheikh Ibn Uthaymeen kadhalika kuna durus waweza kusikiliza na kitabu kimeandikwa zile durus akisherehesha Riyaadh as-Salihin. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala mwenyewe katika utangulizi wake huu Muqaddimatul Musannif an-Nawawi rahimahullah ametaja malengo yake ya kuandika kitabu hiki na njia aliyoifuata katika kuandika kitabu. Baada ya himdi sema bismillahir rahmanir rahim, tusome kwa haraka. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهدهم في هذه الدار وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار ووفقهم للدأب في طاعته وتأهب لدار القرار والحذر مما يسخطه يوجب دار البوار والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأطوار. أحمده أبلغ حمد وأزكاه وأشمله وأنماه، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، قال: فقد قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. وهذا تصريح بأنهم خلقوا للعبادة. Jambo la kwanza kabisa akataja malengo ya kuumbwa mwanadamu, kuwa ameumbwa kwa malengo ya nini? Ya kumpokesha Allah katika ibada, kumwabudu Allah. Fahaqa alayhim al-i'tina'u bima khuliqu lahu, kwa ikiwa wameumbwa kwa ajili ya ibada, basi ni haki juu yao na ni wajibu juu yao kujishughulisha na kile ambacho kwa ajili yake wameumbwa. Wal-i'radu an hudud ad-dunya waz-zahadati bizahadati, akaimiza hapa kuwa na zuhud, kuipa mgongo dunia. Fa innaha daru nafadin la mahallu ikhlad, hii dunia itaisha, si sehemu ambayo watu watakaa milele. Wa markabu uburin la manzilu hubur, wa mashra'u infisam la mawtinu dawam, hii ni sehemu ya kupita, si ya kubaki. Dunia ni sehemu ambayo sisi tupita tu, hatutabaki hapa. Falihadha kana al-ayqadhu min ahliha hum al-ubbad, wale waliokuwa macho, walioamka, ambao hawako katika ghafla katika watu wa dunia, ni wale watu wa ibada. Wa aqalu an-nasi fiha hum az-zuhad, na walio na akili zaidi katika watu ni wale walioipa mgongo dunia. Qala Allah Ta'ala: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والآيات في هذا المعنى كثيرة. Huu ni mfano Allah subhanahu wa ta'ala ameupiga kwa hii dunia, akapiga mfano wa ajabu wa maji iliyoteremka kutoka juu mawinguni, ikachipuka mimea katika ardhi, katoka aina mbalimbali ya mimea wanaokula watu na wanyama. Mara ile mimea ikabadilika, mwanzo watu wafurahishwa kuyatizama, mara ikabadilika ikawa mabua, ikakauka, hata mtu hatamani kuiangalia, kana kwamba si hapa jana ilikuwa watu wakifurahika kuangalia katika sehemu kama ile. Huu ni mfano wa dunia, ndio inavyokuwa, haidumu, iko siku utaondoka tu katika huu ulimwengu. Walaqad ahsana alqa'il inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Kataja maneno mazuri ya mshairi huyo, asema inna lillahi ibadan futana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wake walio na akili sana, walio na tanabahi, werevu. Talaqu dunya wa khafu alfitana, waliipa talaka dunia na wakaiogopa fitna yake. Nadharu fiha, waliitizama hii dunia kwa mazingatio. Falamma alimu, walipojua, annaha laysat lihayyin watana, kuwa hii dunia si makazi ya kukaa milele kwa yule aliyekuwa hai, bali iko siku ataondoka. Jaaluha lujjatan, wakaifanya hii dunia ni kama mfano wa bahari. Wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna, kisha amali njema wakazichukua ndio kama chombo cha kuvuka ile bahari. Kwa wakaichukulia hii dunia mfano wake ni kama bahari, Ukitaka kuvuka bahari lazima uwe na nini? Uwe na chombo. Na chombo cha kuivuka ile bahari ni matendo mema. Uondoke katika ile dunia salama, ufike upande wa pili ukiwa salama salimini. An-Nawawi rahimahullah ta'ala yaqulu fa idha kana haluha ma wasaftuhu wa haluna wa ma khuliqna lahu ma qaddamtuhu فحق على المكلف أن يذهب بنفسه مذهب الأخيار ويسلك مسلك أولي النهى والأبصار ويتأهب لما أشرت إليه ويهتم بما نبهت عليه وأصوب طريق له في ذلك وأرشد ما يسلك من المسالك التأدب بما صح عن نبينا سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين. Hapa aeleza kuwa ikiwa malengo ya sisi kuumbwa ni yale niliyoyataja na hali ya dunia iko kama vile nilivyotaja, basi ikawa ni haki juu ya mukallaf awe atafuata njia za watu wema, awe atafuata njia za watu wema, afuate njia za watu wenye akili na fahamu, ajiandae. Na njia bora kabisa ya kuifuata ni kujiadabisha na adabu zilizosihi na kuthibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema waqad qala Allah ta'ala wa ta'awanu 'ala albirri wattaqwa, Allah sema msaidianeni katika wema na uchamungu. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Daima Allah yuko katika msaada wa mwanadamu yule ambaye anayewasaidia ndugu zake. Maadamu wewe wasaidia watu, Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia. Wa annahu qala man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, mwenye kuongoza watu katika khairi na yeye pia apata mfano wa ajri ya yule anayefanya ile khairi. Wa annahu qala man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, anayewalingania watu katika uongofu basi atapata mfano wa ajri wa wale waliomfuata katika uongofu huo, haipunguzi chochote katika ajiri zao. Wa annahu qala li Ali radhiyallahu anhu fa wallahi lan yahdiya bika rajul lan yahdiya bika Allahu rajulan wahidan au lan yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Ali ibn Abi Talib, wallahi Allah akimuongoza mtu mmoja tu kupitia kwako wewe ni bora kuliko ngamia wekundu. Kisha akasema faraaitu an ajma'a mukhtasaran min al-ahadith as-sahiha. Maana hapa akaeleza malengo yake nini. Nimeonelea nikusanye kwa ikhtisar ahadith zilizosihi, na Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake hiki ahadithi ambazo ni dhaifu ni chache sana, yani asilimia kubwa ya hadithi alizozitaja hapa ni hadithi zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyingi kutoka katika Bukhari na Muslim. Mushtamilan ala ma yukawwinu tariqan li sahibihi ila al-akhirah, kwa malengo yake aweka hadith ambazo ndani yake za kuongoza wewe Muislamu njia yako kuelekea akhirah. محصلا لآدابه الباطنة والظاهرة، جامعا للترغيب والترهيب وسائر أنواع آداب السالكين من أحاديث الزهد ورياضات النفوس وتهذيب الأخلاق وطهارات القلوب وعلاجها وصيانة الجوارح وإزالة اعوجاجها وغير ذلك من مقاصد العارفين. Kiufupi amekusanya kitabu hiki kwa malengo ya kuwaelekeza watu katika kuzitakasa nafsi zao. Na masala ya tazkiyatun nafs tumemaliza kuyazungumzia juzi tulipokuwa tuzungumzia zile qawaid za tazkiyatun nafs alizozitaja Sheikh Abdul Razzaq katika mwisho wa kitabu chake Ahadithul Akhlaq. Kwa malengo ya kitabu Riyaadhus Salihin ni tazkiyatun nufus, kuzitakasa na kuzisafisha nafsi zetu. Kisha akasema وألتزم فيه ألا أذكر إلا حديثا صحيحا من الواضحات مضافا إلى الكتب الصحيحة المشهورات، وأصدر الأبواب من القرآن العزيز بآيات كريمات، وأوشح ما يحتاج إلى ضبط أو شرح معنى خفي بنفائس من التنبيهات. وإذا قلت في آخر حديث متفق عليه فمعناه رواه البخاري ومسلم. وأرجو إن تم هذا الكتاب أن يكون سائقا للمعتني به إلى الخيرات. هنا malengo yake ni kuwa yule anayejishughulisha na kitabu amuongoze katika nini? Katika khairi. Hajizan lahu an anwa' alqabaih walmuhlikat, iwe itakuwa ni sababu ya kumzuia yeye kufanya aina mbalimbali ya mambo yanayoangamiza katika maovu. Wa ana sa'ilun akhan, hapa mwisho muhimu, wa ana sa'ilun akhan, na mimi namuomba ndugu yangu yoyote katika Uislamu. Haya maneno ameandika alipokuwa akiandika kitabu. Intafa'a bi shay'in minhu, yoyote anayenufaika na chochote na kitabu, an yad'u li, asinisahau kuniombea Mungu. Fanas'al Allah an yarhamahu rahmatan wasi'a wa an yajziyahu 'anna khayra aljazaa. Allah amrehemu al-Imam an-Nawawi rahimahullah, kazi kubwa sana amefanya. Asema an yad'u li, aniombee mimi, asinisahau kuniombea dua. Waliwalidayya sallallahu yaghfir lahuma, na uniombee dua kwa wazazi wangu wawili, wa mashayikhi, na walimu wangu, wasairi ahbabina, na wengineo katika vipenzi vyetu, walmuslimina ajma'in. Fanasal Allah an yaghfira lilmu'minina walmu'minat alahya minhum walamwat. وعلى الله الكريم اعتمادي وإليه تفويضي واستنادي وحسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. وقد وفق رحمه الله تعالى توفيقا عظيما، رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Kwa hivyo alikusudia katika kitabu chake hiki kutaja hadith sahiha khasa, na Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala amegawanya kitabu chake hiki katika milango kadhaa, bali milango mingi. Qasamahu ila kutub, kitabu as-salah mathalan, kisha chini yake ataja milango mbalimbali, tahta al-kutub jumlatan min al-abwab. Na hii ni ada wanaovyuoni katika kugawanya vitabu vyao ili iwe ni sahali kwa mwanafunzi katika kupanga yale masaili ya ilmu, yale masaili yanayofanana akayakusanya chini ya mlango mmoja, ahadithi ambazo maudhui yake ni moja akazikusanya chini ya mlango mmoja, wa hakadha. Na bila shaka hili ni wepesi zaidi kwa yule anayesoma, ni sahali zaidi kwake yeye anayetizama kitabu hiki, kwa sababu mtu anayesoma kitabu kiwe kile kitabu ni sardan wahidan, kimetajwa tu ahadithi, hakuna milango, hakuna chochote, ni hadithi ndefu hivi na hadithi mwanzo mpaka mwisho. Ushawahi kufikiria kitu kama hicho? Mfano zimetandikwa hadithi 1000 zimpangana, hujui hii maudhui yake nini, hii maudhui yake nini. Bila shaka jambo kama hili ni madhinnatul malal. Mara nyingi mtu huchoka kusoma kitabu kama hiki, lakini akaweka milango iwe ni kama msafiri anayesimama katika vituo mbalimbali, afaidika kituo kimoja, mlango wa pili, akimaliza mlango wa tatu, wa hakadha. Kwa hivyo akimaliza ule mlango, yule mwanafunzi apata nashati, achangamka kwa alhamdulillah, tushamaliza mlango huu, sasa tuko mlango wa pili, tushamaliza mlango huu, tuko mlango wa tatu, hakadha. Na ukitizama, wallahu a'lam, Allah subhanahu wa ta'ala pia katika kitabu chake akataja sura baada ya sura, ukimaliza sura moja uingia kwenye sura ya pili. Kwa hivyo Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala akajalia kitabu cha Riyaadh swalihin, kila sehemu ameweka kitabu, tahta hadhihi al-kutub abwaban, kataja milango chini yake. Na jumla ya hizi kutub alizozitaja hapa ndani 19 kitaban, 19 kitaban, kitab kadha kitab kadha, 19 jumla zile kutub alizozitaja ndani ya nini, ndani ya kitabu chake Riyaadh swalihin 19.
Na kila moja katika zile kutubu akaita kitabu sala, kitabu siyam, kitabu al-fadail wa hakadha. غير الكتاب الأول لم يضع له عنوانا, isipokuwa mwanzo hapa hakuweka unwan, hakuweka kitabu kadha, lakini kule mbele tukisonga huko mtaona ameweka kitabu kadha kitabu kadha mpaka mwisho, lakini hapa mwanzo hakutaja. Kadhalika ukitizama al-abwab utakuta ni 372, 372 baban. Imetaja abwab ndani yake 372, kitabu kizima hiki. Na Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika uslubu wake wa kuandika kitabu ameanza katika utangulizi kutaja ayat al-Qur'an, yani katika kila mlango mwanzo yataja nini? Aya za Qur'an. Thumma yadhkuru al-ahadith 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kisha chini yake mfumo wake utaona ndio yataja hadith kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam zinazofungamana na mlango ule aliotaja pale. Na huenda Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala ikawa makusudio yake katika kutaja zile aya kisha chini yake ya hadith ni kama amekusudia kutafsiri zile aya kwa kutumia ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akawa na inaya hasa katika kunukuu ahadith kutoka katika Bukhari na Muslim hasa, lakini kadhalika yanqulu عن السنن كسنن الترمذي، سنن أبي داود، النسائي من الكبرى، كذلك عن الحاكم في المستدرك، وهو الحاكم katika المستدرك، الموطأ الإمام مالك، كذلك سنن ابن ماجه، مسند الإمام أحمد، سنن الدارمي، سنن البيهقي الكبرى، سنن الدارقطني. Huku kote amechukua ahadith mbalimbali. ويضبط بعض الكلمات المشكلة، كما كنا كلمة kidogo ina mushkila aidhibiti pale, aitaja pale baada ya hadith kisha iwaeleze hii kalima haraka yake ni hivi na hivi na hivi na maana yake ni kadha. Wakati mwingine wataja yufassiru gharib alhadith, katika gharib alhadith ambayo yahitaji la tafsir yuwataja tafsiri yake. Katika mwisho wa kila hadith yutaja nani amepokea hadithi ile, na wakati mwingine ataja daraja ya ile hadithi, lakini hii si daima. Wakati mwingine ataja daraja ya hadithi, wakati mwingine atosheleka na yule mpokezi wa hadithi, rawahu at-Tirmidhi mathalan وقال حديث حسن صحيح وهكذا. احيانا يكتفي بما سكت عنه أبو داود في سننه، anyamaza basi naye pia ataja hivyo hivyo. Kwa hivyo lakini mara nyingi kama tulivyotaja apokea katika as-sahihain, taja hadith katika as-sahihain. Ruwatu al-hadith min ashabi an-nabi sallallahu alaihi wasallam pia huwataja, na wakati mwingine yutilu fayadhkuru kuna rawi aweza kutaja an abi fulan waqila abi fulan waqila, ataja zile kunia za yule sahaba, na ikiwa ana laqab pia ataja laqab yake, na kile ambacho kuna khilaf baina wanavyoni wataja hilo wakati mwingine. Kwa kifupi hichi ni kitabu Riyaadh swalihin, na leo ilikuwa ni utangulizi alhamdulillah juu ya kitabu, na tukumzungumzia sana al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, kwa sababu al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala ghaniyun an at-ta'rif, ajulikana an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Isipokuwa nitataja baadhi ya maneno ya wanaovyuoni katika kukizungumza kitabu Riyaadh swalihin na cheo chake baina wanaovyuoni. Al-Hafidh adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri katika Siyar A'lam an-Nubala, Asema nas'alu Allah ilman nafi'an, tumuomba Allah ilmu iliyo na manufaa. Tadri mal ilmu nafi', wewe wajua ilmu yenye manufaa ni ipi? Huwa ma nazala bihi alquran. Kwa hivyo ilmu yenye manufaa ni ile ile iliyoteremshwa katika Quran. Wafassarahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qawlan wa fi'lan, na akaifasiri Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli na vitendo. Walam yati nahyun anhu, na haikuja makatazo ya kuisoma ilmu kama hiyo. Qala alayhi salam man raghiba an sunnati falaysa minni. Na sasa qala alayhi salatu wassalam ya alladhina sallu alayhi wasallimu taslima. Lakini ndivyo ilivyonukuliwa. Qala alayhi salam man raghiba an sunnati falaysa minni, anaichukia sunna zangu si katika mimi. Fa'alayka ya akhi bitadabburi kitabillah, kisha akausia na kuhusia ndugu yangu kuzingatia kitabu cha Allah. Wa biidmani an-nadhari fi sahihaini, udumu katika kutizama Bukhari na Muslim. Na hili pia twajihusia sisi kama wanafunzi kuwa tujaribu kuweka vikao baina yetu kusoma tu Bukhari yote, Muslim yote, soma tu kila siku hadithi kama 50 30. Chukua watu ambao wana hamu ya kutafuta ilmu, keti na wao watu wawili watatu, hata kama ni mukhtasar ya Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim al-Mundhiri, someni mwanzo mpaka mwisho na mdumu katika hilo. Wa Sunan an-Nasa'i, akaimiza Sunan an-Nasa'i, kisha akasema wa Riyadh an-Nawawi, na Riyaadh swalihin ya al-Imam an-Nawawi. Tena wa adhkarihi, na al-adhkar lilimam an-Nawawi, ana kitabu cha al-adhkar. Tuflihu wa tanjahu, ukifanya hivyo utafaulu, utafuzu. وقال الحافظ السخاوي في ترجمة النووي رحمه الله تعالى Riyaadh swalihin kitabun jalilun la yustaghna anhu. Hii Riyaadh swalihin ni kitabu kitukufu, Muislamu hatosheleki nacho akihitajia. Sheikh Faisal Ibn Mubarak An-Najdi rahimahullah akiwa awahusia tulab al-ilm yasema ويقرأ كتاب Riyaadh swalihin ويحفظ آخره من كتاب الفضائل إلى آخره, na asome kitabu cha Riyaadh swalihin na ahifadhi sehemu ya mwisho kuanzia pale sehemu al-fadhail mpaka mwisho. Fa innahu jami'un lilma'murat walmanhiyat, ahadithi hizo zimekusanya maamrisho na makatazo. Wa muaddibun liqarihi, na humfundisha adabu yule anayesoma hadithi hizo. Wa muraghibun lahu fi ta'at, na kumuhimiza katika kufanya mambo ya taa. Na hiki kitabu naweza kusema si sehemu hii kuhifadhiwa, bali mwanafunzi aihifadhi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na haswa yule anayetaka kuwa khatibu, kutoa khutba ya Ijumaa, ni vizuri sana kuhifadhi Riyaadh swalihin yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yule aliye na jalad na quwwa katika hifadh aanze kuhifadhi Riyaadh swalihin kwa siku, hifadhi hadithi tatu pekee. Ukigundua mwisho wa mwezi una hadithi ngapi? Ukihifadhi tatu una ngapi? 90. Lakini nina hakika zingine zitakuwa ni fupi, utahifadhi zaidi. Kwa hivyo kila mwezi waweza kuhifadhi hadithi 100 tu peke yake, hadithi 100 tu. Ikiwa hadithi ni ndefu kama ya Ka'b ibn Malik, hapa tutaiona katika babu sidq, ni ndefu ile hadithi, ruka, wachana nayo. Ikiwa waweza kuhifadhi hifadhi, huwezi wachana nayo, nenda katika zile hadithi nyingine hifadhi, lakini yahifadhika mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo inshallah tutarajia katika nyinyi tulab alilm watokee baadhi ya wale ambao watajua. Hii si lazima ufuatwe na mwalimu kwa hifadhi, ni wewe mwenyewe itakusaidia wewe mwenyewe. Siku ukiwa khatibu wa Jumaa huna haja ya kutaabika katika wakati wa kutoa khutba, Waweza kuchagua mlango, na hii Riyaadh swalihiin yamuelekeza mwanafunzi vizuri sana katika namna ya kupanga hutuba yake. Angalia mlango uliotajwa mwanzo aya kisha hadithi. Umeona, taja aya na hadithi. Mtu aweza kuchagua mlango wote ule akafanya ndio hutuba yake, akasoma zile aya na hadithi, ikawa hutuba ina manfaa makubwa sana. Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Kwa hivyo hiki kitabu cha hifadhika ni sahali sana tena, na haswa mtu anayetaka kuwa khatibu, kihifadhi kitabu itakusaidia sana katika maisha yako. Na nawaambieni tena, si kigumu. Mwanzo waweza kupata suuba, kisha ukizoea, ukishafika hapo kwenye hadithi ya 200 300 utaona zateremka tu polepole. Mwisho waweza kujiona waweza kuhifadhi mpaka hadithi 5 mpaka 10 kwa siku, yawezekana. Lakini na wewe uwe kufanya murajaa, si kuhifadhi na kwenda tu, kama vile unavyohifadhi Qur'an, ukafanya murajaa ukuhifadhi, fanya murajaa uhifadhi. Kwa upate rafiki yako ambaye ni nashit, ana nashat katika ilmu, ana bidii katika ilmu, muambizane kuanzia leo bwana tuhifadhi kila siku tusikilizana hadithi 3 mwanza, na mkisonga mbele mfanya murajaa kama vile katika Qur'an, mfanya murajaa na huku muendelea kuhifadhi pole pole tu. Hili jambo ni muhimu sana, wanaovyuoni walihimiza. Hiyo ndio Riyaadh swalihiin al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, kitabu ambacho tukihitajia sana sote katika kutengeneza akhlaq zetu, katika kuzitakasa nafsi zetu. Kwa hivyo insha Allah kuanzia kikao kitakachokuja tutakuwa tukisoma mlango baada ya mwingine, na mfumo utakuwa ni kuisoma au kuzisoma zile aya na kutaja baadhi ya fawaid na hidayatul ayat, kisha tusome hadithi na faida zilizoko ndani yake, hata kama ni faida 2 au 3, huku tukienda katika hadithi inayofuata wa hakadha. Na kabla ya kufunga kikao, napendelea tusikilize maneno ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala alipoulizwa kuhusu Riyaadh swalihiin, alipoulizwa kuhusu kitabu, na maneno mazuri sana ameyasema Sheikh Al-Fauzan. Naomba tuyasikilize makini sisi tulab al-ilm ili tufaidike nayo, kisha tufunge kikao inshallah.
أحسن الله إليكم فضيلة الشيخ. هذا يسأل عن كتاب رياض الصالحين، حدثونا عنه وعن مؤلفه والأحاديث التي وردت فيه.
الكتاب جيد، وهو رياض الصالحين، فيه أحاديث على أبواب عقدها المصنف، فيها خير كثير للمسلم، وهي منهج للمسلم يسير عليه من حديث الرسول صلى الله عليه وسلم. والمؤلف هو الإمام النووي، إمام في الحديث مشهور، وله جهود علمية مشكورة رحمه الله. فهذا الكتاب كتاب جيد لا يستغني عنه مسلم، ويكون في البيوت يقرؤون فيه ليستفيدوا منه.
Kwa hakuna Muislamu atosheleka na kitabu. Kwa hiyo ikiwa manzila yake ni hii mbele ya wanaovyuoni wakubwa wetu kama hawa, basi ni juu yetu sisi kujibidiisha katika kukisoma, kukielewa na kufuata. Hapa ndipo palipo na umuhimu. Ukifuata basi biidhnillah taala utatengeneza akhlaq zako, utajitakasa nafsi yako, bimaana utasafisha zile tabia mbaya katika nafsi yako, na utaiona baraka katika maisha yako. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.